Ndio maana tunasema Mungu tunakushukuru. Haya, shukuru. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Sasa tunawatia nguvu za mashetani na kwenye inakuwa ni shukrani. Utukuzwe, ubarikiwe, himidiwe, usujudiwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Tunakubariki, tunakuinua. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakuhimidi, tunakusujudia. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa ajili ya haya yote ambayo umeyafunua kupitia wao. Ninakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya jambo hili, kwa damu yako imekuwa. Jambo la nne, mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kuwa wakati huo walinipeleka mahakamani bila sababu. Ndio, kwa sababu ungejuaje kama Mungu ananipenda? Na wewe ungejuaje kama Mungu ananipenda kabisa namna hiyo? Ni mpaka hilo lilipotokea ndio tukajua Mungu anatupenda kupita kawaida. Sasa ili tumuonyeshe Mungu kwamba tumeelewa kituo hiki na sasa tunataka kuwa matajiri wa kiungu kupitia moyo wa shukrani. Hata kwa hilo lazima tumwambie Mungu tunakushukuru, maana tumeona upendo wako kupitia hilo. Lisingetokea tusingejua kama unatupenda namna hiyo, tungeona kama ni kawaida kawaida. Haya, sema Mungu asante kwa kuwa kanisa lilipelekwa mahakamani bila sababu. Baba, tunakupenda na tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, jina lako libarikiwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Leo tunasikia sikia sauti, sikia sikia. Leo tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua kwa kuwa tulipelekwa mahakamani bila sababu ya aina yoyote. Baba, ulitaka tujue jinsi unavyotupenda, ulitaka tujue jinsi unavyotulinda. Utukuzwe na kubarikiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Leo tunakurudishia heshima na utukufu, ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuinua, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante kwa ajili ya haya yote ambayo umeamua kuyatenda. Tunapiga makofi ya shangwe, tunapiga hilo. Imekuwa kabisa. Na la kwanza sana leo nataka ushukuru kwa ajili ya viwanja vya kanisa vilivyouzwa na majengo yaliyouzwa. Kwa sababu gani? Tumefanikiwa kunyamaza badala ya kupigana. Dini zingine na madhehebu mengine wanakatana nini? Mapanga. Sasa tungejuaje kama tuna tabia ya kiungu kama hilo isingetokea? Sijui mnanielewa jamani. Watu zingine naigiza. Yaani ili tujue kwamba Mungu yuko katikati yetu ni kwa sababu yalitokea mambo magumu na bado vita haikutokea. Sawa si sawa jamani? Na wale wote wanaofahamu mambo yaliyo mjini wamesema hakika mko na nani? Na Mungu. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu umeonyesha hakika unaishi katikati yetu. Kwa sababu wengine wamefanyaje? Wamepigana, wakakatana nini? Mapanga. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Labda kama wewe hujaona hilo. Kwa sababu kama huyu alitoa sadaka, akaambiwa nenda pale chini ya mti usali, akaenda akatulia. Sio Mungu huyu? Lazima tumwambie Mungu tunakushukuru kwa ajili ya tabia yako. Lakini Mungu asingeruhusu hilo, tusingejua kama anaishi wapi? Katikati yetu. Halafu tusingejua kama tumebadilika. Lakini hiyo imesababisha kuonyesha kwamba tumefanyaje? Tumebadilika, sio wale wale. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tushukuru kwa ajili ya viwanja vilivyouzwa, swali halikuulizwa, na majengo yaliyouzwa hatukuuliza swali, na ibada zinafanyaje? Zinaendelea, na hutaenda kuuliza. Kama Mungu anataka ataenda aulize yeye, maana ni mali yake yeye. Wewe kama ni sadaka ulimpa nani? Mungu. Huyu uliyempa atajua yeye mwenyewe. Ila wewe unasema leo ninakushukuru kwa kuwa umebadilisha nafsi niliyokuja nayo, sio hiyo nilionayo sasa hivi. Maana niliyokuwa nayo ningepigana, lakini hii ya sasa hivi ni nyingine kabisa, ni ya kwako wewe. Haya, mwambie Mungu tunakushukuru. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yanatisha, baraka Daudi kuna ambaye alimfuata akamwambia hivi, unamfahamu Sauli? Nimemmalizia. Akifikiri Daudi atafanyaje? Atafurahi. Daudi alimuua. Ninakusihi usirudi kwangu kuniambia habari za yaliyowapata mashetani wenye hila. Mimi sitaki hiyo tabia. Mimi sipendi kabisa. Na wewe nakusihi usiongee tena, kwa sababu leo tumemwambia Mungu tunakushukuru. Sasa tunaongelea habari za uzalishaji. Habari za nini? Za utajiri. Habibi, yeyote asije kukwambia kuna adui hapa, mwambie na kukamata, ngoja nikupeleke kwa mpaka mafuta. Wewe unataka kunipoteza wewe. Kamata usikubali akimbie. Lete. Mimi nitampeleka Segerea saa hiyo hiyo. Wala simpitishi polisi. Nitampeleka kwa mkuu wa magereza saa hiyo hiyo. Mwambie huyu anastahili kifungo cha maisha, anataka kuwa kanisa kwa kuzungumza habari za zamani. Si tumeshukuru, yeye anashutumu. Sawa kabisa. Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya moyo wa ajabu ambao nauachilia ndani yetu. Nauona utajiri kupitia kanuni ya kiungu ambayo ya kwanza ni ule moyo wa uzalishaji unaotokana na shukrani iliyojaa ndani yangu. Kuanzia sasa hivi kukushukuru wewe hakutaachana na mimi kwa lolote, kwa damu yako imekuwa. Naomba uketi. Sasa inafuta, lakini mstari huu usisahau, na wewe nyumbani usome kwanza, uache, ngoja niusome kwanza ndio niendelee. Na usoma kwanza huo wa Kumbukumbu 11:11. Anasema, lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Sawa? Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo. Sasa tuna moyo eh? Ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavuo yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Eh? Sawa. Jitunzeni nafsi zenu na moyo wenu, usije ukadanganywa kugeuka kutumikia Mungu lawama. Eh? Mungu manunguniko, Mungu lawama, Mungu manunguniko, Mungu kulia, Mungu kulaumu. Narudia rudia hiyo. Haya, ni Mungu naye huyo. Sasa hivi tuna Mungu mmoja tu kwako. Sasa nini hasara iliyotokea kwa miaka yote hii 6018 au 17, hasara Alikuwa anaijua kwa sababu mateso yake yalikuwa ni mengi, na yeye alijali zaidi nini? Mateso. Kwa hiyo kiuno cha uzalishaji mwenye haki alikuwa hana, kwa sababu kila wakati anafanyaje? Analia. Hata maombi yake ni ya nini? Ya kulia. Kwa hiyo akienda kanisani anaonekana mlevi. Samueli wa kwanza moja ngapi? 14, 15. Kwa hiyo kiuno cha uzalishaji, ndio maana ulikuwa unaona hawa wote wanaosema wameokoka, utajiri hakuna, kwa sababu kila wakati analia. Kwa hiyo Mungu hawezi kumwangalia kuanzia Abibu mpaka Adhabu, wala hawezi kumwangalia shamba yako, kwa sababu hata wazungu walisema ignorance is not an excuse of what? Malizia. Yaani ukisema sijui kwa Mungu sio sababu kwamba usiadhibiwe. Wanasheria wanajua zaidi.
Sio kinga.
Kwa hiyo basi leo upokee kiuno cha uzalishaji, lakini hicho kiuno cha uzalishaji unakipokea kwa sababu umekubali kuwa na kiini, pumzi na uhai wa nini? Wa kushukuru. Kiuno hiki kilikuwa kwa waovu, kilikuwa Ulaya, Amerika, Asia, na kwa hapa kilikuwa kwa wale watenda dhambi, kwa sababu tuliwapa wenyewe kwa sababu ya kunung'unika. Hata tukaenda kuomba ilikuwa ni kulia tu. Ndio maana Yakobo anasema mkiomba maomba vibaya. Kwa hiyo kuanzia sasa upokee kiuno cha uzalishaji, lakini sharti ulikuwa na shida hapa, yaani hiyo sihitaji kueleza sana, wewe mwenyewe ni shahidi, unajua na unafahamu jinsi ambavyo tumeanza kufuga, lakini vifaranga wakawa wanakufa. Kilichokuwa kinaua sio mapepo, ni moyo wako wewe mwenyewe. Ingawaje damu ulikuwa unakunywa ya Mungu kabisa, na mafuta ulikuwa unapakwa mengi tu,
Imekuwa.
Mengi tu mpaka shati linalowana, lakini hicho kilikuwa hakiwezi kupatikana. Haya, mikono. Sasa sijui niendelee kutamka neno hasara hapa, linafaulu au nikwambie faida utakayopata? Nabadilisha lugha sasa. Faida tunayo pata kwa sababu ya kushukuru. Sasa ile tabia ya kushukuru kwa kuwa umepata tuache,